Yeah, mimi ninachojaribu kusema ni kwamba hayo they've never been a requirement ya contestant au voters. Na Maria, tutakubaliana hayo hayajawahi kuwa mahitaji. Those are just decoration ambayo ni sawasawa na kumpelekea blanketi la umeme mtu mwenye njaa. It has never been an issue. Kwa hiyo mimi hata ukiniuliza from that moment I don't see logic for that, kwa sababu it has never been a challenge na wala haijawahi kuresult kwenye kitu chochote. Kwa hiyo mimi kwa vyovyote vile walivyoweka, nataka kusema ni moja ya vifungu wanavyoweka ili kupoteza muda au kuonekana kazi imefanyika, lakini sio mahitaji, kwa sababu mischief. Kwa kuweka hiyo kifungu walikuwa na kiu mischief gani? Hawawezi kukujibu, hakuna mischief yoyote wa kuonyesha ni kesi ngapi. Lakini hebu angalia ishu kubwa kama ya independent candidate, kwani hawajaweka?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hawajaweka unafikiri?
Kwa sababu hawataki kufanya mabadiliko. Wanajua kwamba independent candidate itaondoa wao uwezo wao wa kununua au kumiliki vyama bandia. Kwa mfano, hebu unazungumzia sheria ya vyama vya siasa, Dada Maria, unafahamu changamoto kubwa iliyoko kule.
Ndio.
Ya kwanza ni msajili kuingilia vyama kwa kujidai ni mlezi. Yule sio mlezi, ni msajili. Mlezi ataleaje vyama? Vyama vina ideology tofauti. Wewe unalea ni nani wewe? Haya, anajidai mlezi wa vyama, yeye ndio bingwa wa kuharibu vyama kupitia ofisi yake. Changamoto iliyopo kwenye ile ofisi ni haki ya kikatiba, kwa sababu ili mtu agombee, precondition ni awe na chama cha siasa. Msajili muulizeni kwa nini asajili vyama mpaka leo. Hiyo ndio changamoto. Je, wameweka provision yoyote ya kuaddress na kuweka time frame ya kumcompel yeye kuhakikisha anatimiza usajili? Hakuna. Huwezi kuona vifungu vyovyote vinavyo enhance democracy. Vifungu wanavyoweka ni vile vya kucurtail na vile vya bandia visivyokuwa na muhimu yoyote. Yaani sawasawa unampelekea picha labda ya ngumi mgonjwa ukifikiri au unampelekea sijui mua mtu mwenye mapengo ukitarajia atatafuna. Ni vitu ambavyo havina relevance kimsingi. Kwa hiyo ukitizama kufikiri na wanajua Watanzania we are so tired, na baadhi ya vyama labda wengi saizi nguvu zitakuwa wengi ni kutaka tu kugombea liwalo na liwe, wao tupate viti maalum, wao tupate ubunge, wao tupate nini. Kwa hiyo wanajaribu kuleta vitu vya bandia bandia, lakini watu wanasahau kwamba hii nchi sio kwa ajili ya wabunge tu, sio kwa ajili ya ubunge. Hii ni nchi kwa ajili ya utawala bora. Tunakuwa na bunge bovu sababu ya mfumo wetu mbovu wa kisheria. Kwa hiyo mimi ninavyoona vile walivyofanya hicho au mabadiliko ni mabadiliko ambayo hayajawahi kuwa changamoto wala hayajawahi kuwa mahitaji ya Watanzania wala ya wagombea wala ya wapiga kura, wala hakuna kesi yoyote iliyowahi kufunguliwa kuhusiana na hilo eneo. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu hawana kazi za kufanya na wamezoea kufanya vitu vya maigizo. That's only how I can respond on that clauses. Kuna matatizo ya kweli ambayo kila mmoja anayajua, lakini sio hayo. Ndio maana tunaposema kwa nini wanakwepa kuanza na katiba ili tuanze na institutionalization framework, ni kwa sababu wanajua kule kwenye katiba tutaweka misingi bora. Kwa hiyo ndio maoni yangu kwenye hiyo aspect, Dada Maria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.